Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa shuntama au mama kalala au kifauongo. Ila kwa wale watu wa Katavi na Kigoma wanauita wengine lugugu. Ni mti huo huo, ila maeneo tofauti tofauti ndio unaoupa jina huu mti unaonekana una majina tofauti tofauti. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii au kuiangalia video hii, basi tumeshaeleza sehemu ya kwanza ya faida za mti huu na tumeshaelezana takriban faida kadhaa. Tulieleza kutibu tatizo la kukosa hisia, yani vile vifungo vya kishirikina ambavyo mtu anafungwa akose kumwingilia mke au mume, kichawi. Vile vile kutibu pressure, sukari, vidonda vya tumbo na tumbo kujaa gesi. Pia tukajifunza jinsi ya kutengeneza limbwata ya kumuinamisha au kumfanya mpenzi au mke au ni mwenye kuuganda wewe peke yako. Na inshallah leo tutaendelea sehemu ya pili kama tulivyoambizana kwamba baada ya video ya kwanza itakuja ya pili tueleze faida zingine za mti huu. Lakini nakukumbusha kama ndo mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia, ili kila ninapopandisha video au somo jipya katika chaneli hii wewe unapata taarifa. Kwa utakapobonyeza hiyo subscribe, basi itatokea alama ya kengele, nayo pia uibonyeze ili uipe ruhusa chaneli hii iweze kukupa taarifa kila ninapokuwa nimepandisha somo jipya. Lakini pia unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment kipi nije nikufundishe, kipi tushauriane na mambo mbalimbali. Sasa twende kwenye somo. Pia faida zingine zinazopatikana kupitia mti huu ni mvuto mkali katika mwili au katika mapenzi na sehemu mbalimbali, mfano sehemu za biashara. Pia unaondoa nuksi na mikosi sugu. Yote haya unayapata kwa matumizi ya aina moja. Unapata mvuto mkali katika mwili wako au katika mapenzi kama utaunuilia kwenye masuala ya mahusiano. Pia sehemu yoyote utakayokwenda au kufanya biashara utakuwa na mvuto. Pia mti huo unaondoa mikosi na nuksi sugu. Cha kufanya sasa ili uweze kuyapata hayo, utakwenda katika mti huo, kisha ukishafika utatia nia yako kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, nahitaji kuchukua mti huo. Then kama una sadaka yako, labda una nafaka kama tulivyoambizana sehemu ya kwanza, unaweza kuwa na nafaka aina tofauti tofauti, ukafika pale ukamwaga kabla ya kuchuma ule mti au kuchukua. Hiyo ni sehemu ya sadaka yako, wa kila ndege, wa kila wadudu, wa kila wanyama, hiyo ni sadaka yako. Na sadaka tunajua ndugu zangu ina siri kubwa, hususan katika kutibu maradhi. Kama una matatizo au maradhi fulani umeshindikanika wewe kupona, basi jaribu kuwa unatoa sadaka afu unatiania Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jambo hilo, utashangaa sana. Sasa unaweza ukafanya hivyo kwenye mti huo. Pia mti huu una mahadimu wanaohudumia ili kuupa nguvu na kuweza kufanya hayo maajabu yote tunayoelekezana hapa. Kwa sadaka yako pia ni muhimu sana kwa wale viumbe, kama unaweza ukafanya hivyo, pia wanakupa na wenyewe ruksa ya ule mti ukautumie vile unavyohitaji ili uwe na nguvu. Na vizuri, muda mzuri wa kwenda kuchuma dawa uende asubuhi, na usiende mpaka ile mida ya saa 6 saa 7 ambapo kimvuli chako kimeshalingana na wewe, pale kidogo kuna kuwaga shida. Hususani kama ule mti unakaliwa na majini, majini wana uwezo wa kuiloga dawa ile pale pale. Kwa hiyo unaondoka na dawa, lakini ile dawa inakwenda haikusaidii. Lakini unapokwenda hali ya kuwa jua bado halijapanda au kile kivuli chako hakijakuwa kidogo, basi jini hata kama anataka kukutia madhila au nuksi pale pale au kuiua dawa ile isifanye kazi, anashindwa kwa sababu wewe unakuwa na ulinzi wa kutosha. Sasa utakwenda na nafaka zako au sadaka yako yoyote, kama ni ya udi, kama ni ya sarafu, sawa. Ukifika pale utamwomba Mwenyezi Mungu, unataka uchukue mti huo kwa nia yako unayoitaka wewe. Baada ya hapo utachuma majani ya mti huo.
Pia utachuma maua, una maua mazuri sana waga yanang'aa, yanakuwa na rangi kama ya zambarau yakiwa yamechanua. Utachuma na maua yake ya kutosha, alafu utachukua na mizizi yake. Hapa utachukua mizizi za aina yoyote ile, iwe ya mashariki iwe magharibi. Tuliangalia sehemu ya kwanza namna ya kutengeneza ile mbwata, takiwa uchukue mzizi unaoelekea mashariki tu, ila hapa unatakiwa utafute mzizi wa aina yoyote ile unakufaa. Utarudi nayo nyumbani, vyote utavitwanga kwa pamoja au kwa kutenganisha, ila vyote utachanganya vichanganyike kwa pamoja. Kisha unga huo sasa utautumia kwa kuchanganya na maji yako ya kuoga, na utakoga kwa muda wa siku 7. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Pia unga mwingine utachukua utachanganya kwenye mafuta yako ya kupakaa. Na vizuri mafuta hayo ya aina tatu. Kati ya aina hizi nitakazokutajia, basi aina moja ndio ihusike. Ima mafuta ya mzeituni au mafuta ya alizeti au mafuta ya nazi. Kwa aina hizi tatu ukipata aina moja itakutosha na inaweza ikakusaidia. Basi hapo ndipo utakapokuwa unatumia mafuta kupakaa. Kila unapomaliza kuoga asubuhi au jioni, unapakaa mwili mzima kwa manuizi yako vile unavyotaka. Hakika utashangaa sana maajabu aliyofanya Mwenyezi Mungu katika miti hii na neema alizozijalia katika miti hii inshallah. Pia faida nyingine, huu mti una uwezo wa kufufua mapenzi yaliyokufa baina ya wanandoa. Unakuta kuna wakati watu mnaishi vizuri, mnakwenda vizuri, lakini mwisho wa siku watu mnaanza kuchukiana bila sababu. Mwingine anatamani kuoa mwanamke mwingine, mwingine anatamani kuolewa, namna kama hivyo. Kwa hiyo ni mapenzi tu yanakuwa fanyaje, yamekufa. Sasa ili kuyafufua, kumbuka huu mti ni mti wa hisia. Yaani ukifika pale kwenye ule mti ukiugusa tu unakufa, unajifanya umekufa. Ndio maana wanauita kifauongo. Ukikaa baada ya dakika 5 10 bila kuugusa, ule mti unarudi tena katika hali yake ya nini? Ya uzima. Kwa hiyo ile unavyoweza kujifufua baada ya kujiua, ndivyo na wenyewe hivyo hivyo unaweza ukakufufulia mapenzi yako yaliyokufa yakanawiri tena. Kwa hiyo kuna hekima kubwa sana katika issue hiyo hapo. Kwa hiyo ukihitaji kufufua mapenzi yaliyokufa, unachotakiwa ukifanya, utakwenda katika mti huo, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu kwamba unahitaji kuchukua huo mti ukakufanyie kadha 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 unavyotaka wewe. Kama ni kwenye kufufua mapenzi yako utatia nia kwamba mimi na mume wangu sasa hivi hatuelewani, au mimi na mke wangu sasa hivi hatuelewani, nahitaji tuelewane kadha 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 kadha. Baada ya hapo utalinuilia sasa jani hilo moja. Kumbuka ule mti unakuwa na vitawi vidogo vidogo vya majani vidogo. Wewe utachukua jani hili moja tu, usichukue zaidi ya jani moja, lile tawi la majani ambalo litakuwa lina kijani kimoja tu, ambacho hicho kijani ndio kimebeba vile vijani vidogo vidogo vingi. Yaani kama kitawi cha jani. Usije ukakata mti mzima au tawi zima la mti, ni tawi la jani. Kwa lile utakapokuwa unalinuilia, hapo unalinuilia kabla hujalishika. Kwamba nahitaji nikuchukue wewe uende ukanifanyie hivi kadha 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 kadha. Baada ya kutia manuizi yako sasa ndio utalishika lile jani. Kwa sababu ukilishika kabla hujalichuma litasinyaa. Sasa wewe unatakiwa ulinuilie kwamba kama wewe jinsi unavyokuwaga unakufa baada ya kuona matatizo au unapohisi adui ameingia katika eneo lako la himaya yako, basi wewe hujifanye unajiua. Basi na mimi nataka mapenzi yangu yaliyokufa kule, basi uende ukafufue kama jinsi unavyojifufua wewe pale unapohisi adui kaondoka. Kwa hiyo mimi nahitaji ukanifufulie mapenzi yangu baina ya mimi na mke wangu au baina ya mimi na mume wangu yaliyokufa, kama wewe unavyofanyaga hivyo, kwa sababu mtu unajiuaga na unajifufua wenyewe. Wa ajabu sana. Basi baada ya kutia nia hizo ndio unachuma jani hilo moja. Baada ya kuchuma hilo jani utarudi nalo nyumbani, kisha utalianika, alafu utalisaga. Ukishalisaga ukapata ule unga wake. Sasa huo unga utakuwa unachanganya kwenye mafuta yako au kwenye mafuta ambayo mtakuwa mnapakaa. Sasa haya mafuta ni vizuri mkuwa mnapakaa nyinyi wote. Nilipofundisha hili somo mara ya kwanza Facebook kwenye ukurasa wangu wa Quran and Herbal Medicine au kwenye ule ukurasa wa Tiba Fact, mtu aliuliza swali kwenye comment akasema, je, Asipopaka yeye, sasa asipopaka ina maana hakuna kinachoendelea. Hii issue ni ya wewe na yeye. Sasa iwapo kama utapakaa wewe peke yako, yeye asipakae, basi hili jambo halitowezekana. Kwa hiyo ni vizuri ujue mafuta gani ambayo mtakuwa mnapakaa nyinyi wote wawili. Kuna wale wengine wanaishi vizuri, wanachangia mafuta. Kuna wale wanaishi vibaya, unakuta mke ana mafuta yake, mume ana mafuta yake. Yaani kama vile wako nyumba moja, lakini kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo yale mafuta mtakuwa mnashare kuchangia, lakini na unaweka ni kiasi kidogo, sio kwamba ni kiasi ambacho mpaka yanabadilika yale mafuta. Unaweka ni kiasi kidogo ambacho kitakuwa hakionekani mle ndani, na hata unaweza ukaweka mtu akajua kwamba hii ni dawa ya kawaida tu. Lakini vile vile unaweza ukaweka kama utakuwa na wasiwasi anaweza asiyatumii, ukaweka bila yeye kujua. Basi namna kama hivyo. Au hata kama atakuwa na mafuta yake, basi changanya mle mle mafuta yake, lakini mafuta hayo na wewe unapaka siku moja moja ili kuunganisha zile nyoyo zenu ziungane. Hakika ndugu yangu utashangaa mapenzi yaliyokufa yatanawiri na mtarudi kupendana kama zamani. Hata kama mtu alikuwa anatamani kudai talaka, atasema bwana, mimi talaka nimeachana nayo, tuendelee tu kuishi vizuri. Kama mtu alikuwa na mpango wa kwenda kuoa, utashangaa na ailisha ile mipango ya kwenda kuoa na anasema hakuna haja ya kuendelea kufanya mipango hiyo. Kwa hiyo ni dawa moja nzuri sana inayoweza kukusaidia wewe hapo nyumbani kwenye familia yako mkatengeneza mahusiano vizuri. Hizi ni neema ambazo Allah ameziweka katika miti zake. Kwa hiyo cha msingi ni mtu kujua tu huu mti kumbe nikiutumia hivi, nikiutumia hivi, nikiutumia hivi unaweza ukanisaidia katika jambo langu hili. Ndio maana tunaelekezana na kufundishana, lakini kiukweli neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hatuwezi tukazieleza. Kwenye Qur'ani kuna neema nyingi sana. Kwenye miti kuna neema nyingi, yani kila sehemu Allah kaweka neema zake kwa ajili ya huyo huyo khalifa mwanadamu. Kwa hiyo hizo ni faida za mti huo za kufufua mapenzi yaliyokufa. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kumfanya kumpa pigo au kumwadhibu mchawi anayekuja kukusumbua nyakati za usiku nyumbani kwako. Kuna wakati ukiwa umelala, mchawi anakuja anakuangia, anakuangia, anakusumbua, anafanya hivi, anakugeuza geuza, anawachezea watoto wako wa kike, anawachezea watoto wako wa kiume, anakuchezea wewe, anamchezea mke wako. Kwa hiyo yote na yote ni athari tu. Sasa ukitaka kukomesha tabia hiyo, cha kufanya kupitia mti huu, utakwenda katika mti huo, utakwenda nyakati sasa za jioni, kwa sababu kuna hekima ya kuchuma dawa, japo hatujaelezana, lakini siku moja nikipata nafasi nitakuja kuleta darasa la hekima ya kuchuma dawa. Mfano kama ni dawa za kung'alisha nyota, kuondosha mikosi na nuksi, ni vizuri hizo dawa zikachumwa asubuhi. Lakini zile dawa za kuleta kinga au kumwadhibu mtu mbaya wako, ni vizuri zikachumwa nyakati za jioni ambapo jua linaelekea kuzama. Sasa utakwenda katika mti huo pindi jua linapoelekea kuzama. Na maana hapa ni kuanzia majira ya saa 10, 11, 12, mwisho saa 1. Kisha utanuia juu ya matatizo yako yanayokusumbua unayotaka kushughulikia katika jambo hilo la kumwadhibu labda mchawi au jini anayekuja kukusumbua. Baada ya kunuia na kueleza kila tatizo lako la nani la majambo yako, utakata tawi la mti. Sasa hapa utakata tawi zima la mti ambalo litakuwa na majani mengi. Kisha utarudi nalo nyumbani. Ukisharudi nalo nyumbani, utalilaza hilo tawi la mti, utailaza hilo jani kwenye jiko lenye limepikiwa au lilisha kupikiwa. Kwa wale ambao wanaishi vijijini ni rahisi sasa kulipata ile jiko, yaani unakuta nyumbani mnakuwa na ile jiko la nje lile la kuni lile. Basi kama mnapikiaga nje basi yaani sio lazima pawe na moto, panakuwa tu hapana moto. Kwa hiyo kama unaishi mjini unabidi utaenda kutafuta kuni kuni, utakoka moto nje, Utawaka ule moto, unaweza ukachemshia hata maji. Baada ya hapo utazimika ule moto. Ukishazimika ule moto sasa, ile jani lile tawi zima ndio utalilaza pale, lilale usiku mmoja. Baada ya hapo asubuhi yake utalichukua, utaenda kuliweka lilale ndani. Na huko ndani litalala siku 8. Litalala siku 8. Kwa hiyo ina maana ile siku moja ya nje na ile kule ndani itakuwa siku 7, ina maana itakuwa zimetimia siku 8. Kisha baada ya siku ya 8 utatumia sasa, kisha utachukua yale majani, utanuia kwamba nahitaji kukomesha vile vitu vibaya vinavyoingia katika nyumba yangu au mchawi anaingia katika nyumba yangu. Utachukua yale majani, utachoma kwa manuizi katika moto ndani ya nyumba yako. Utachoma. Kama ni nyumba kubwa unaweza ukapeleka kila chumba unachoma, kila chumba unachoma, ule moshi uzagae mule ndani ya nyumba yako. Basi utafanya hivyo siku moja tu utachoma hivyo. Sasa cha ajabu, kama mchawi atakuja katika eneo la nyumba yako siku hiyo, kwanza utamsikia atakuwa anakohoa sana, yaani atakohoa kuliko vile unavyotegemea na hawezi kurudi tena. Kwa hiyo inakuwa umemwadhibu, hata kama ni jini hawezi kukaa tena ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni imemshikisha adabu, hata kama ilikuwa ameshageuza nyumba yenu ndio jamvi la wageni la kwamba anakuja anamichezea chezea. Kuna wengine wanazini na wake za watu, wanazini na waume za watu bila kujua, wanawazini watoto wa watu, wanalala na vijana wa watu, hali ya kuwa bado hata hawajabarehe vizuri. Kwa hiyo zote hizo ni matatizo ambazo unaweza ukakomesha ndani ya nyumba yako kupitia mti huo huo, kwa utaratibu huo huo. Kikubwa lilale nje siku moja katika jiko la kuni, alafu ndani ulilaze siku 7. Lenyewe ndani nalala tu sehemu yenye haina jiko, nalala tu kawaida. Baada ya siku ya 8 sasa ndio unachukua majani unayachoma kwenye moto kwa manuizi. Utashangaa sana. Lakini pia mti huu una uwezo wa kumkatisha tamaa adui yako yoyote. Katika namba 1 nilisema zipo dawa nyingi sana za kinga, lakini kinga nzuri na bora ni ya kumkatisha mtu tamaa, yaani adui yako au mbaya wako aache kukufuatilia. Sasa hapo kuna maadui wengi, kuna wadeni wako, kuna washirikina wanaokulogaloga. Umeenda kwa mganga huyu umetibiwa, baada ya kutibiwa umepona, umerudi nyumbani wanakufuatilia tena, wanakuloga tena ugonjwa mwingine. Umeenda kwa huyu anakuambia bwana wewe nitakupa kinga mimi labda 500,000, anakupa, kwa hiyo unaenda kuchanja. Baada ya miezi 6 wanaiua ile kinga, wanakuloga tena. Kwa hiyo yote na yote inakuwa nini? Ni harakati za kukutia hasara. Sasa hii itakusaidia wale wabaya wako wote waachane na wewe, waache kukufuatilia. Ina maana wanaanza kupuuza. Hata ukitajwa sasa, huyo mpuuzi achana naye huyo bwana, tufanye mambo mengine. Kwa hiyo wanakuona kama vile ni takataka, lakini ndio hivyo hivyo tayari wewe umeshawakomesha na tayari wakishaachana na wewe, wewe unafanyaje? Unaendelea na maisha yako vizuri. Kwa hiyo unaweza kumkatisha tamaa adui yako yoyote. Sasa nisikilize vizuri, na hapa usikosee hata kidogo, sababu ukikosea hautopata matokeo yanayotakiwa. Cha kufanya, utatafuta majani ya mti huo, utakwenda kwenye mti huo, utachuma kwa manuizi yako vile unavyotaka, kwamba nahitaji kwenda kumkatisha tamaa adui yangu fulani bini fulani, na vizuri kama unamfahamu majina yake yote. Kwa hiyo utachuma ule mti, majani ya kutosha tu, utarudi nao nyumbani. Ukisharudi nao nyumbani, utatafuta na mti mmoja unaitwa aloe vera. Aloe vera au wengine wanaita mshubiri poli, uko kama nanasi. Alafu majani yake huwa yanatoa jeli fulani ambayo ukilamba ni chungu sana. Chungu sana. Kwa hiyo utatafuta na jani la mti huo moja. Baadaye utatafuta na karatasi. Karatasi inaweza ikawa moja, ikiwa moja iwe kubwa, ikiwa ndogo ndogo ziwe karatasi 7. Alafu utatafuta na kalamu nyeusi. Alafu utatafuta na kopo jeusi. Kopo jeusi, yani liwe ni la rangi nyeusi ambao ndani ukiangalia mule ndani huoni kilicho cha ndani. Yani ukiwa nje Basi ndani ukiangalia ndani ya ile kopo hauoni kilicho ndani. Na kama haitakuwa jeusi, basi utafute kitambaa cheusi ili utalifunika ile kopo baada ya shughuli yako. Sasa baada ya kuvipata vifaa vyote hivyo nilivyokutajia, kwamba majani ya mti huu, jani moja la mwaloe vera, karatasi 7, ima kama ni ndogo ndogo au kama ni kubwa karatasi moja, alafu utafute na chupa nyeusi yenye rangi nyeusi, au kama itakuwa ina rangi tofauti na nyeusi, basi utafute kitambaa cheusi ndio utaifunikia. Na hichi kitambaa vizuri kiwe cha kuogota polini, jalalani, mitaani, barabarani, ila kisitoke ndani ya nyumba yako au sikate kwenye nguo yako. Baada ya hapo sasa utaandika majina ya yule mtu unayetaka kumkatisha tamaa. Kwa mfano anaitwa labda Asha Ramadhani, utaandika Asha Ramadhani moja. Kama karatasi ni kubwa utakuwa unaandika Asha Ramadhani moja, Asha Ramadhani mbili, Asha Ramadhani tatu. Unashuka chini mpaka zitimie mara 9. Utaandika na majina mara 9. Asha Ramadhani, Asha Ramadhani, Asha Ramadhani, Asha Ramadhani, Asha Ramadhani mpaka mara 9. Na kama huyo mtu au hiyo karatasi ni ndogo, ni vidogo vidogo, basi utafuta vipande 7. Hivyo vipande 7 sasa ndio utakuwa unaandika jina lake mara moja na manuizi yako. Kwa hiyo utachagua njia utakayoitaka wewe hapa. Ikiwa ni karatasi moja, basi ile jina uliandike mara 9. Ikiwa ni vipande vidogo vidogo vya karatasi, utaandika mara moja ile jina kwenye karatasi moja afu vipande 7, alafu utaandika na manuizi yako kwa chini. Nahitaji kuanzia leo mimi fulani bin fulani na ukatisha tamaa ewe fulani bin fulani, kuanzia leo usinifuatilie we, vile vile unione, yani hata kulitaja jina langu basi mdomoni mwako liwe chungu kama hii shubiri. Basi utatia manuizi yako pale machache tu ambayo sio lazima yawe mengi. Unaona, baada ya hapo ukishatia manuizi yako imekamilika, basi utachukua sasa ile jani la aloe vera lile ambalo lina maji maji, utaanza kufuta yale maandishi ambayo umeandika pale, unafuta. Sasa kipindi unafuta unatia manuizi yako, kuanzia leo wewe Asha Ramadhani na kukatisha tamaa, usinifuatilie mimi na familia yangu, niache hata kunitamka mdomoni mwako uone uchungu kama shubiri, yani usilitaje wewe, futa, unafuta, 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 unafuta. Sio lazima yatafutika, hayatofutika, lakini unakuwa unafanya ishara ya kulifuta kwenye ile karatasi, yale maji yanakuwa yanasambaa kwenye ile karatasi. Unaona? Basi ukishamaliza manuizi yako, hata kama ni kesi hii inaweza kumkatisha mtu, hata mtu kama anakufuatia kwenye kesi, anakupandisha, anakusumbua, we mpige kwa hii. Utashangaa yule mtu anaona uchungu, anaona kwamba akitaka kukufuatilia kwenye kesi ana chana tu na wewe, sasa mwacheni yule mpuuzi tu yule. Kisha kuacha wewe ndio maisha yako yanakwenda vizuri. Baada ya hapo sasa ile karatasi ukishai vuruga vuruga na ile aloe vera yako ile shubiri poli, utaikunja kunja vizuri afu utaitumbukiza kwenye ile chupa. Ukishaidumbukiza kwenye ile chupa sasa pale, baada ya hapo, na chupa nimeshasema iwe nyeusi. Baada ya hapo utachukua sasa yale majani ya kifauongo yale. Tusema wewe kifauongo au wewe shuntama, wewe mama kalala, wewe huwa unasinyaa pale unapoona adui yako amekusogelea, au huwa unakufa pale adui yako unapoona anakusogelea. Sasa na mimi nataka huyu mtu kama wewe ulivyosinyaa baada ya mimi kukushika ukajua mimi ni adui, basi ukalala au ukafa, basi na mimi nataka huyu mtu mkatishe tamaa hivyo hivyo, alale wala asije akaamka wala kuniamshia matatizo hapa. Hata kama mshirikina watu wanakuloga vipi, wewe fanya hivi. Hata kama unawajua wewe wataje kwa majina, kama hauwajui wataje tu kwamba mimi nawakatisha tamaa wale wote wanaonifanyia 1 2 3 kadha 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 kadha. Basi namna hiyo. Kwa utatia manuizi yako, utachukua majani pia na yenyewe kidogo utadumbukiza kwenye ile chupa. Kisha utafunga na mfuniko wako. Sasa kumbuka chupa hii nilisema iwe nyeusi. Ina maana ukiweka mle kitu ukiwa nje ukitazama hauoni kilicho ndani. Na kama utakuwa bado unaona kitu kilicho ndani, basi utatafuta kitambaa cheusi alafu utafunga. Yaani uizungushie. Sasa eneo unalotakiwa kwenda kuiweka, kwa sababu huyu ni adui na unamkatisha tamaa, unatakiwa uende kwenda kuweka sehemu ambapo Kiumbe hawezi kunyanyuka. Ni kiumbe wa Mungu lakini hawezi kunyanyuka. Ni wapi? Utatafuta lalo la zamani. Makaburini kuna faida na kuna hasara. Mtu anaweza akakulogea makaburini, na akikulogea makaburini akakufungia kwa mzimu wa kaburi, hauwezi ukapona wewe. Yaani labda ukutane na mtaalamu anayeweza kumtegua mtu tego hilo. Lakini vile vile mtu akienda kukufungia makaburini amekufunga mazima, kwa sababu pale akinuilia kitu pale, ule mzimu si hauwezi ukanyanyuka pale, sijui ule mtu akatoka pale akaenda kukufuatilia au kufanya mambo yake. Ndivyo na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo makaburini tunapata faida moja. Kama utataka kumkatisha tamaa ndugu yako au kumfunga mtu, basi ukienda kumfungia makaburini inakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu hawezi kunyanyuka kule. Ndugu zangu, hii ni dawa ya hatari sana. Jitahidini muwe makini, msije mkaichukulia kawaida. Yaani ni dawa moja ya hatari sana. Sisi tunaozitumia hizi tunaona matokeo yake. Sasa wewe unaisikiliza leo, unaweza kuwa bado hujajua matokeo yake, ila hii ni hatari. Unaona, ukishamaliza mambo yako unachukua ile chupa. Sasa unaweza ukachagua muda wako mzuri. Unaweza ukaenda usiku au mchana au muda wote utakaokuwa na nafasi, mpaka katika makaburi au katika lalo la zamani. Hata kama nyumbani kwako kuna lalo la mtoto wako au la baba yako au la ndugu yako yote ule, unaweza ukafanya hata hapo nyumbani. Ukifika kwenye ile lalo, utachimba katikati baina ya miguu na kichwa, au utachimba sehemu yenye miguu ilipokuwa ina nani, hizo sehemu mbili ndio, ila usichimbe kichwani. Ukishachimba kichwani, sasa kipindi unaliweka lile kopo pale kwenye ile kaburi, unasema hivi: ewe uliyelala hapa, najua hauwezi ukaamka. Hata kama utaamka utakwenda huko wakakuamsha watu au wakaenda kukutumia, lakini hapa ndio maisha yako ya milele yalivyo, na hauwezi ukanyanyuka hapa mpaka siku Mungu atakaponya. Sasa na mimi nataka adui yangu huyu fulani bin fulani, utamtaja kwa jina, nahitaji asinyanyue mguu wake kunifuatilia mimi, asinyanyue mguu wake kuja kunisumbua mimi. Kama ni kwenye kesi utanuia hivyo hivyo, asinyanyue mguu wake kwenda kwenye kesi fulani, aione chungu kama shubiri. Basi ukishatia manuizi yako utaiweka ile chupa ndani ya kile kishimo chako, afu utafukia. Utafukia, ukishafukia unaondoka kurudi nyumbani. Kama makaburi yako mbali, basi utaondoka kwa umbali mrefu kutoka sehemu ile bila kugeuka nyuma. Kwa umbali hata wa mita 50 au mita 100 inatosha sana. Lakini kama kaburi la nyumbani hapo hapo, basi unaweza ukachimba afu ukaondoka, ukaingia ndani alafu ndo ukatoka tena. Lakini vizuri kama makaburi yako mbali, basi utaratibu wake ndo huo hapo. Baada ya hapo kazi yako imekwisha. Kwa hiyo hapo utabaki unasubiri matokeo. Hii ni hatari. Kwa usije ukafanya vitu vya kujaribu jaribu ukijua hivi vitu haviwezekani. Yaani hapo ndo unakuwa umemaliza. Kikubwa kama hujakosea sehemu hata moja niliyokuelekeza hapo, basi utafanikiwa katika jambo lako. Tuna maadui wengi, kuna watu wanatudai. Ukuta mtu anakudai lakini anakusumbua, hulali wewe. Sasa unaweza kumkatisha tamaa akaachana na wewe. Kwa kila akifikiria kuja kwako anaona mzito, anaona uchungu, hivi niende kwa fulani, haiwezekani bwana. Una kesi wewe. Unasumbuliwa, panda telemka, tarehe zinaahirishwa leo na kesho, kesho kutwa. Tumia hii, itakusaidia sana. Kwa hiyo hii ni dawa hatari sana. Haka kama mtu utakaona ni kaajabu ajabu hivyo, lakini kana mambo mengi. Inshallah tuishie kwa hapa, panapo majaliwa tutakutana sehemu ya tatu, lakini tutasubiri kidogo tuangalie faida zingine za miti tofauti na, lakini inshallah Mungu akijalia tutakuja kupandisha sehemu ya tatu, lakini faida zipo nyingi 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 sana za miti hii. Kwa hiyo inshallah tutakuwa tunaenda tunajifundisha kidogo kidogo. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashiri. Kama hauja subscribe katika channel hii, basi nakukumbusha usubscribe, alafu uruhusu alama ya kengele ili kukupatia habari kila ninapopandisha somo jipya katika chaneli hii, ili uwe mwanafamilia. Lakini vile vile unaweza ukapata masomo haya kupitia njia ya vitabu ambavyo unaweza ukatumiwa kwa njia ya WhatsApp yako au email yako, namna kama hivyo ukajifundisha zaidi faida za miti hii. Kitabu hicho kinachozungumzia elimu ya mti huu kipo kinapatikana kwa gharama ya shilingi 7,000 na kina ndani yake na miti mingine mingi.
Kuna masuala ya kinga, masuala ya mivuto, masuala ya kuondoa nuksi, mikosi, kutibu kisukari, sijui mapresha, manini, yote tumeweka humo. Kitabu chake kinapatikana kwa shilingi 7,000, unatumiwa ukiwa nchi yoyote duniani. Lakini kwa wale wapenzi wa Qur'ani ambao wanapenda sana tiba kupitia Qur'ani, pia kipo kitabu chake kinachoitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Chenye kinauzwa kwa shilingi 12,000 za Kitanzania. Kwa ukishafanya malipo kupitia namba hizo, then unatumia kitabu hicho kwa njia ya soft copy ambayo inakuwa ni kwenye email yako au WhatsApp yako popote pale ukiwa katika dunia hii. Lakini vile vile unaweza ukajifunza zaidi darasa hizi, elimu hii kwa undani katika yale magrupu yangu ya WhatsApp ambayo unaweza ukajiunga then ukalipia, alafu ukaendelea kupata darasa mbalimbali. Inshallah tukutane siku nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.